Shilingi milioni 25 zilizolipwa kwa kampuni iliyohusishwa na wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Turkana kwa ununuzi wa chakula ambacho hakikuwasilishwa kwa wananchi. Kampuni hiyo iitwayo Amailo ilishiriki biashara na kaunti hiyo kwa miaka 8 na kufanya biashara za gharama ya shilingi milioni 186.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi sasa inafuata pesa zilizotumika na serikali ya kaunti ya Turkana kwa ununuzi wa unga wa mchanganyiko wa maharagwe na mahindi unaohusishwa na kampuni inayomilikiwa na wafanyikazi wake. Kwenye stakabadhi mahakamani, EACC inasema kuwa kampuni hiyo Amailo Investment Company na wamiliki wake Matthew Kipchumba Kipkemei, Grace Mure, Samuel Eregae, James Arono Chegem, Esther Lokai Elim, Elim Peter Epagan, Peter Ekorot Endapal walishiriki biashara na serikali ya kaunti kinyume na sheria. Kwa mujibu wa tume hii, kampuni hiyo ilipewa kandarasi ya ununuzi wa magunia 6,024 ya chakula hicho. Gharama ya kununua magunia hayo ikiwa ni shilingi milioni 24.9. Serikali ya kaunti ikilipa pesa hizo kamili kwa kampuni ya Mailo, japo hakuna hata gunia moja ya chakula hicho iliyowasilishwa kwa kaunti. Badala yake, EACC inasema kuwa kampuni hiyo ilidanganya kuhusu ununuzi huo na hata kugushi stakabadhi zilizoonyesha kuwa bidhaa hizo ziliwasilishwa kwa kaunti. Njama hii ikiwahusisha wafanyikazi hao waliotajwa. Malipo haya yakiwa ithibati ya kwanza ya malipo ambapo EACC inataka kutwaa kutoka kwa akaunti ya kampuni hiyo ya benki ya Equity mjini Lodwar. EACC pia ikibaini ushirikiano wa njaa fiche kati ya maafisa hao na serikali ya kaunti. Kwa sasa Mahakama Kuu imeongeza muda wa kuzuia shughuli zozote kwenye akaunti ya kampuni hiyo iliyo na zaidi ya shilingi milioni 36. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Viongozi wa Kenya Kwanza wamepuuzilia